Mkuu wa kanisa la Deliverance Mark Kariuki, viongozi hawa wameeleza masikitiko yao kuhusiana na sakata ya ufujaji wa pesa za kupambana na janga la korona kwenye Wizara ya Afya na shirika la KEMSA, wakati Wakenya wengi wanaendelea kuathirika na janga hili.
Has anybody sat down to think the pain and the bitterness that may be developing in the lives of the people who were quarantined and had to pay for their quarantine while there is money that was given, and this money is going into people's pockets? And then we just keep quiet. It's not right.
Viongozi hawa wakimtaka Rais Uhuru Kenyatta kuingilia kati na kuhakikisha kuwa maafisa wote wa serikali waliohusika na sakata hii wametiwa nguvuni na kurejesha pesa za umma. Pia wameomba mahakama kuharakisha kutatua kesi zinazohusiana na ufisadi.
Wale ambao walihusika wafuatwe, washikwe, watumbukizwe ndani na warudishe pesa, warudishe hizo senti ziende zikafanye ile kazi zilikuwa zifanye, kwa sababu madhara ambayo yanakuja ni kwamba hata zile zilikuwa zinatolewa sasa za malaria, za HIV AIDS, wengine wanasema wangependa, waliokuwa wanataka kuzitoa wangependa kuzirudisha, waziregeshe kwao.
Wanasema kuwa ufisadi umekithiri nchini na sasa kanisa litachukua mustakabali mpya kwenye vita dhidi ya ufisadi. Wamesema kuwa hamna chama cha upinzani hapa nchini, kumaanisha hakuna yeyote anayeweka serikali kwenye mizani ya uwajibikaji.
Tangu waende katika handshake, where are they? I am not sure where ODM is. The church would like to see ODM the way it was when we voted for the ODM to become the opposition party. So can they go back to their job?
We are people who pray and hear God properly. So we are saying we are observing and we are really watching. We are really watching so hard.
Viongozi hawa wakisikitia hatua ya wahisani na mashirika ya kimataifa kutishia kukatiza michango yao kwa taifa, haswa kipindi hiki kigumu cha korona.
That money that you have stolen from the sick, it will not benefit you in any way. Neither will it benefit your children in any way.
Wakati huo huo, kiongozi wa ANC Musalia Mudavadi amemtaka Rais Uhuru Kenyatta kuunda tume ya kisheria itakayochunguza ufisadi na ufujaji wa pesa za umma za kupambana na janga la korona.
Na uwezo wa kipekee, uwezo ambao hakuna mtu yeyote mwingine ambao nao, aunde tume ya kisheria ya judicial ambayo itachunguza wale ambao wamehusika na ufisadi katika Wizara ya Afya.
Mudavadi pia ameeleza masikitiko yake na kukashifu visa vya ufisadi kwenye Wizara ya Afya na shirika la KEMSA, huku Wakenya wakiendelea kuathirika na janga la korona. Huku mjadala wa ufujaji wa pesa zilizonuiwa kupiga jeki vita dhidi ya virusi vya korona ukiendelea, viongozi wa makanisa sasa wanataka Rais Uhuru Kenyatta kuwajibikia ufisadi uliokithiri kwenye Wizara ya Afya pamoja na idara ya KEMSA na kuhakikisha kuwa wote waliotumia vibaya pesa za umma wamefikishwa mahakamani. Nikiripotia UpeoWaTV47 kutoka jijini Nairobi, jina langu ni Mwangi Maina.
Namshukuru.